Kuna maana kubwa sana. Kuna ule utukufu wa Mwenyezi Mungu na kuna nuru ya Mwenyezi Mungu. Kuna zile sifa za Mtume na nuru ya Nabii Muhammad. Sasa hapa ndio kuna vitu ambavyo tunaposema kumtambua Nabii Muhammad ni lazima tumtambue, tumsifu na yeye kwa sifa zake. Ile nuru ya Mwenyezi Mungu na sifa za Mwenyezi Mungu si sifa alizonazo Nabii Muhammad. Hata nuru ya Mwenyezi Mungu hailingani na nuru ya Nabii Muhammad. Hapa ni vitu viwili tofauti. Nuru ya Nabii Muhammad ndio imesababisha mimi na wewe na vitu vyote vikaumbwa. Ile nuru ya Nabii Muhammad, vitu vyote vimeumbwa kutokana na nuru aliyopo Mwenyezi Mungu, nuru ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vitu vingine tunaona haya kuvisema kwa sababu tukifika huko mtu anaweza asielewe zaidi kutokana na mazingira yenyewe yalivyo. Maanake tukisema hivi ina maana hata moto na janna vimeumbwa kutokana na nuru ya Nabii Muhammad. Hilo lieleweke vile vile. Sasa kumjua Nabii Muhammad ni nani? Ndio maana anasema bashar la kalbashar, yeye ni mtume, ni kiumbe, lakini si kama sisi. Maana yake ni nini? Sifa zake ni tofauti kabisa, utukufu wake ni tofauti kabisa. Ndio maana ili mjue mtume ni tofauti na viumbe wengine. Kuna mahala katika kisa cha Isra na Miraj, walipofika katika mbingu ya saba pale Jibril, huyo ndo malaika mkubwa mbinguni na ndo malaika mkubwa malaika wote, na ndo mwenye daraja ya kubwa, mpaka hata katika sura Qadri watateremka malaika, alafu yeye akatoka juu, akapewa jina maalum wa ruh, wameitwa ruh. Kuna maana kubwa sana pale, lakini sio mahala pake. Alipofika pale akaambiwa, sasa wewe ndio nafasi yako ya mwisho. Kwa hiyo Nabii Muhammad alikwenda sehemu ambapo Jibril akaenda akayayuka. Si kama nimeeleza vizuri hapo? Hapo ndio utajua Nabii Muhammad ni tofauti kabisa na viumbe wengine. Ndio baadhi ya wanachuoni wanasema hata kama mtume atawekwa kwenye sehemu ambayo wewe unaiona ni hatari kwake, haina hatari, kwa sababu kile kitu kilitokana na yeye. Huko sio mahala petu. Tulichotaka tukueleza tu kwamba baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile kuelewa sifa za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nataka nieleze mambo machache. Kuna mambo ambayo umma huu ulipofikia mahala, mambo haya yanaonekana ni sawa sawa, lakini kiukweli si sawa. Mambo haya yanaonekana kama ambavyo ndio sasa hivi ndio maisha, lakini tunakwenda kinyume kabisa na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na vile vile Qur'ani inavyotuelekeza. Hebu tusikilize maneno machache ambayo ametueleza al-Imam Ali karramallahu wajhahu, akasema: ala jamani, fahamuni, inna lisana, hakika ya ulimi, bid'atun min al-insan, ni sehemu ya mwanadamu. Yaani mwanadamu katika sehemu ya viungo vyake na maumbile yake, tuna matatizo ya watu, tunasema ile nakla. Mtu anaweza akafundishwa nakla basi akabaki na nakla ile, akili imejikunja, hataki tena kuikuza akili yake katika kufahamu mambo mengine ndani ya maneno yale yaliyopo katika Qur'ani na ndani ya maneno ya Nabii Muhammad. Tuangalie kisa ambacho huwa kinazungumzwa. Ndio kuzungumza safari moja kisa katika sura Al-Kahfi kuhusiana na wale wakulima. Tukachukua watu, tulichukua sana makosa tu ya kule kumshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini hatuchukua faida ya yule jambo kwamba yule mkulima alikuwa ni mkulima wa kisasa katika sura Al-Kahfi. Sina haja ya kugusa kisa hiki. Na hata katika kisa ambacho kilikuwepo kisa cha wale maswahaba walipoambiwa wasiswali la asr mpaka watakapofika Bani Qurayza. Kuna kundi liliswali njiani na kuna kundi lilikwenda mpaka kule ambapo walielekezwa na Nabii Muhammad, ndipo wakaswali. Ikatoka mzozo, labda wao wamekosea, hawa hawajapatia. Lakini Walipokwenda kwa Nabii Muhammad, kwani ilikuwa akaambia, nyinyi mmepatia na nyinyi naye mfanyaje? Mmepatia. Angalia, haya ndio kunaitwa mafuhumu. Sasa si mtu akang'ang'ania kaneno kamoja ambacho kajua, basi akawatukana wengine na kuwadhalilisha wengine kana kwamba watu wengine hawafahamu ulimi. Haya ndio maneno ambayo alikuwa anakusudia Alimamu Ali karramallahu wajhahu. Idha nataka, anapotamka mtu anataka asipitilize, asipitilize katika kusema. Na haya yanatokea hata katika familia zetu. Mtu anaweza akasema jambo likasababisha pengine ukamshakiza mwenzako. Mathalan, umeuziwa wewe, umetoka kazini kwako, umetoka katika biashara zako, umetoka katika mihangaiko yako, umetoka katika namna ambayo umetoka huko, ima umeudhiwa, ima vipi, nyumbani ukakuta pengine mkeo naye ana kasoro zake za kibinadamu. Najua wanawake wana hali tatu, nafikiri pengine tunafahamu sote. Kuna wakati ule ambayo anakuwa na akili sawa sawa, na kuna wakati kidogo anakuwa na hasira hasira, na kuna wakati anakuwa na uoga uoga. Lakini zinaeleweka hizi hali kwa wale watu ambao wanafahamu yale mambo yanafahamika. Akiwa katika hali fulani, katika zile desturi zake anakuwaje, anakuwa akili mimba anakuwaje, anapokuwa mzima anakuwaje. Nafikiri naeleweka, sina haja ya kufafanua. Anasema ukitaka kufafanua wakati mwingine darasa hili lingine tena. Umemkuta yuko katika hali tofauti, ulipomkuta yuko katika hali tofauti, na wewe huko umetoka katika hali tofauti. Sasa yale ndo maneno mtu anapoanza sasa, hamjui huyu katika hali gani na huyu naye hamjui katika hali gani, yanatoka mabishano pale mpaka mtu anaweza katamka talaka, alafu anasema ilikuwa mzaha. Jamani, haitokei hiyo mpaka mtu anatoa talaka alafu anasema ilikuwa nini? Mtume anasombiaje? Thalathatu jidduhunna jiddu wa hazluhunna jiddu, an-nikahu wa talaq wa raj'a. Vitu vitatu bwana, tena muelewe, tuelewe kutoka kuanzia sasa, kama mtu atakuwa haelewi elewe. Vitu vitatu, ukweli wake ni ukweli na uongo wake ni ukweli. Mtu akienda kuoa, hata kama kulikuwa kuna pengine wanafanya kama mzaha kweli, lakini kama sheria zimetimia, huyu ni wali wa kihakika, mashahidi wawili na nini, ndio imepita hiyo. Umeeleza vizuri? Mwanamke kumwambia nimekuacha, hata kama mlikuwa mna hasira nini, muda umetamka ile pengine ulikuwa na hasira, lakini ulikuwa umedhamiria talaka hiyo, useme baadaye nilikuwa natania. Ukimrejea, ukikutana naye, hiyo ni masala mengine tena. Umeshamrejea sasa, kadiria sasa, umeshafanya hapo mara tatu nne, unaishi na kimada kweli, si kweli? Au unasemaje mashehe? Utakuwa unaishi na kimada bila wewe kufanyaje? Bila wewe kutambua. Ndio masala haya, mtu usije ukasema dini mimi nimezaliwa katika dini, soma. Ndio maana tunaambiwa kuna aliman au mutaaliman au mustami'an au muhibban wala takun alkhamisa fatahlik, kuwa mjuzi au mwenye kujifundisha sawa sawa, au mwenye kusikiliza au mwenye kupenda wale ambao ni ilmu, usio watano ukaangamia. Sasa mtu hataki kukaa na mwanachuoni, alafu anazungumza maneno kisha anakuja anaanza kusema ah, mimi nilikuwa natania tu. Umeshamtangaza mtu, umeshamfedhehesha, ah, nilikuwa natania tu. Hapa ndio tukaambiwa, akatuambia ala, fahamuni jamani, inna lisana, hakika ya ulimi, ulimi bid'atun min al-insani, ni sehemu mwanadamu. Fala yus'iduhu al-qawlu idha imtana, anapozungumza basi mwili hauendani na yule mtu kwa yale anayozungumza, baadaye atakuja kujuta. Maneno haya ni marefu, nimeyakatiza hapa. Mungu atupe uzima inshallah. Aljuma ijayo tunataka kuyafafanue na tujue namna gani, nini cha kufanya ili tunapokuwa tunaishi na tujue ulimi ni kiungo cha namna gani, na habari za ulimi ni ndefu mno. Mungu atupe uzima na afya inshallah, katika aljuma ijayo tuweze kushirikiana katika hili. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا من كل ما نريد ونجنا من كل ما نخاف بفضلك يا لطيف. يا لطيف الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير عليك يسر إنك على كل شيء قدير، وهون علينا كل عسير عليك يسر إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك ممن سألك به عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك ممن استعاذ به عبدك ونبيك سيدنا محمد. فلا يسعده القول إذا امتنع. Akiacha aseme, mwanadamu aseme, yale maneno hayawezi kuendana na mwili wake unavyotaka. Kwa nini? Tutakuta maneno hayo mbele, au tutafafanua kidogo. Wala yumhiluhu nutqu idha tasaa, na wala vile vile akianza kusema hawezi kumiliki umiliki ule ulimi wake. Akianza kusema hawezi kumiliki. Nasema tutafafanua. Wa inna, na sisi umma huu la umarau kalam, ni watu wa kusema sema. Maana kuna watu sasa hivi mpaka hata wanaishi kwa kusema. Wafina, na katika sisi tanashabat uruqu, mishipa imeshikamana. Wa alaina, na katika sisi, katika maeneo hatari, tahaddalat ghusulu, imeregea ile ghusulu, matawi yake. Maana yake sasa hapo, ngoja nikufafanue kidogo. Tulipoambiwa mtu akizungumza hawezi kumiliki, mtu akiwa na hasira, au mtu akiwa na majigambo, au mtu akiwa anataka kumdhalilisha mwenzake au kumfedhehesha mwenzake, mtu huyu huwa haangalii namna gani ya kusema. Anaweza akasema yale maneno, baadaye akajuta kwa kule kusema. Maneno yatakuwa yameshatoka, halafu baada ya hapo jinsi ya kuyadhibiti yale maneno yake hataweza. Ndio nikasema mwili wake hauambatani na maneno yake. Adha atakayoipata kuona aibu, kujificha, wakati tayari ashayasema. Wakati huo sasa mdomo ushasema, lakini vinapopata tabu ni viungo vingine. Ni zama ambazo sasa ni za watu kusema sana. Watu wanasema kwa ajili ya kutafuta hata riziki za haramu. Watu wanasema bila kujali yale maneno watakayosema yamewadhuru watu kiasi gani. Na watu wanasema bila kujua maneno yale yatawafedhehesha watu, watawadhalilisha watu kwa namna gani. Kwa sababu gani? Ulimi hauendani na saa nyingine na maumbile ya mwanadamu alivyo. Wakati mwingine mtu akisema, ukimwangalia na aliyosema huwezi kuamini, unajiuliza huyu ndio aliyosema.